Nikupongeze kwa uteuzi, na kama ulivyosema mwenyewe, eneo hili si geni kwako, ni sehemu ambayo umekuwepo. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba kazi nzuri iliyofanywa itaendelezwa pale walipoishia waliokutangulia. Nikupe ahadi tu ya ushirikiano kutoka kwetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukiwa wadau muhimu wa masuala au kazi zinazofanywa na Benki Kuu. Tutakuwa tayari kutoa ushirikiano wa kutosha katika masuala yote ambayo yanahitaji ushirikiano wetu. Na nimshukuru gavana aliyemaliza muda wake kwa ushirikiano mkubwa aliotupa. Mazungumzo yetu mara nyingi yalifikia katika kupata ufumbuzi wa changamoto zilizokuwepo, na vile vile mara zote tumekuwa tunapata ushauri mzuri kutoka kwa Benki ya Tanzania kuhusu swala zima la uendeshaji wa uchumi. Kwa hivyo tutapenda tuendelee kwa utaratibu ule ule. Of course kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana, lakini kama ulivyosema kuna changamoto, na uchumi wa leo wa kidunia haukosi changamoto. Ni wajibu wetu kama watendaji kukaa kutafuta njia nzuri ya kumanage changamoto hizo, ili nyingine tuzigeuze kuwa fursa na nyingine tuweze kumitigate athari zake kwa uchumi wetu.
Kwa uongozi wako na miongozo ambayo imeendelea kuwa mkitupatia, ndio maana Tanzania sasa hivi inang'ara kimataifa. Majuzi nilipokuwa kwenye mikutano ya World Bank na IMF, ule mkutano wa mwaka, kwa kweli yani dunia nzima unaona kabisa inavyoiona Tanzania kwamba inafanya mambo yake vizuri. Serikali iko proactive kuhakikisha inalinda mitaji ya private sector, lakini wakati huo inasaidia wananchi ili wasiathirike na mfumuko wa bei, kwa sababu pia ukishagusa mafuta unagusa maeneo mbalimbali ya usafiri na usafirishaji.
Nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru wewe binafsi kwa kushirikiana na Benki Kuu kuhakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake vizuri na inatekeleza majukumu yake bila kuleta athari kwa serikali na nchi, maana Benki Kuu haiwezi kafanya kazi zake vizuri bila ridhaa ya serikali.